Ni warsha ya siku moja yenye lengo la kuimarisha uhusiano bora kazini kati ya mfanyakazi na mwajiri. Mgeni rasmi katika tukio hili ni Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, Patrobas Katambi. Kupitia warsha hii, Naibu Waziri Katambi amewataka waajiri kufuata miongozo ya serikali kama inavyoelekeza.
Ndugu washiriki, nikiwa naibu waziri mwenye dhamana ya kazi hapa nchini, masuala ya ajira na watu wenye ulemavu, niwaambie na ni kweli ni mimi ni shuhuda wa uhusiano bora uliopo kwa sasa kati ya TUICO na waajiri mbalimbali. Niwapongeze sana sana kwa kazi hii nzuri. Lakini mahusiano pia mazuri ya ATE katika utatu, nikupongeze sana dada yangu Susan Ndomba. ATE ya sasa sio ile ya miaka ile, na kupongeza sana sana kwa ushirika wako mzuri na jinsi ambavyo umekuwa ukifanya uongozi shirikishi kwa wakati wote. Nipongeze sana pia upande wa waajiri kwa kuwapa ushirikiano ATE. Niwaambie hapa pia hata ATE wakati mwingine hawezi kuja kueleza matatizo yao, mimi niwasemee kidogo. Wapo waajiri ambao wao wanadhani wakishakuwa na kampuni au taasisi hana sababu ya kujiunga au kuwa kwenye shirikisho la chama cha waajiri nchini. Athari ni kubwa kuliko faida unayodhani unaipata.
Pia Naibu Waziri Katambi amewakumbusha wafanyakazi kujiunga kwenye vyama vya wafanyakazi ili kuzitambua haki zao ili kuepuka migogoro baina yake na mwajiri.
Hivi karibuni nimetokea kukagua katika baadhi ya viwanda na uwekezaji maeneo mbalimbali. Wafanyakazi wananyanyaswa, wanaonewa na kwa kipindi kikubwa sana, lakini michango yao kwenye maeneo mengine ambayo ni statutory obligations anakuwa hazijui. Hajui kama kuna WCF wala hajui kuna NSSF, yeye anafanya kazi tu miaka yote. Sasa kule kutokujua unajikuta unafanya kazi kwa muda mrefu. Siku tukikubaini una wafanyakazi wa namna hiyo, utekelezaji wa sheria haupo, sisi tunakwambia utaanzia pale ulipoanza kutengeneza, kwa sababu ile sio retrospective, sio retrospectivity ya sheria. Mwajiri amefanya kazi kwako miaka 15, lakini tumegundua ulikuwa upeleki michango yake ya NSSF, ulikuwa umpeleki, humpi, hakuna mkataba wa kazi, lakini ushuhuda wote na ushahidi wote unatueleza kwamba huyu alikuwa mwajiriwa wako, na katika sekta nyeti labda unakuta umempa na title ni mkurugenzi au nani ni meneja. Sasa utajikuta unalipa fedha nyingi sana kwa sababu ya kukwepa vyama vya wafanyakazi ambavyo vingeweza kusaidia kushauri, kwa kukwepa kuingia kwenye shirikisho la chama cha wafanyakazi.
Paul Sangeze ni mwenyekiti wa TUICO Taifa, anaeleza lengo la warsha hiyo.
Chama cha wafanyakazi TUICO kinatambua fika umuhimu wa uhusiano bora katika kuleta utulivu, tija na ufanisi mahala pa kazi. Ndiyo maana kwa mara ya kwanza sisi TUICO na ATE tukaona ni vema japo kwa siku moja tukabadilishana mawazo kuhusu utendaji kazi wa vyama vya wafanyakazi, hasa katika muktadha wa TUICO katika wigo mpana wa utendaji kazi kwa kushirikiana. Tunawashukuru sana ATE kwa walivyojitoa kuhakikisha warsha hii inafanikiwa. Asanteni sana. Vile vile kwa viongozi waandamizi wa makampuni, mashirika na taasisi, kitendo chenu cha kuridhia mwaliko wetu wa kujumuika nasi hapa siku ya leo ni ishara ya wazi kuwa mnatambua nafasi ya TUICO katika kuchangia utulivu, tija na ufanisi mahala pa kazi.
Lakini shukrani za dhati kwa Chama cha Wafanyakazi wa Viwanda, Biashara, Taasisi za Fedha, Huduma na Ushauri kwa kuona kwamba waajiri ni wadau wakubwa wa kuweza kufanya mazungumzo na majadiliano ili kutatua changamoto na migogoro ambayo inaweza ikasababisha mdororo wa ufanisi wa kazi mahala pa kazi.
Kwanza niwapongeze sana waandaaji wa warsha hii kwa kutukutanisha pamoja na kuona umuhimu wa kuileta division ya kazi kwenye warsha. Sisi ni watatuzi wa migogoro, kwa hiyo ninyi ni wadau wetu muhimu sana.
Ninaamini malengo ya warsha hii yanaendana sambamba na tamko hilo linalosisitiza ushirikiano katika kuleta ufanisi katika sehemu za kazi.
Nimekaa TUICO muda wote, Ndio chama ambacho nakiona kimesheheni watu wanaoweza kusimama na kutoa elimu ya vyama vya wafanyakazi. Sio mmoja, wako wengi. Ukiwa nao maeneo ukakuta wanazungumzia utoaji wa elimu za vyama vya wafanyakazi, wanajitahidi kwa kweli. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo, lakini hata hili la masuala ya mikataba ya hali bora.
Warsha hiyo imeandaliwa na Chama cha Wafanyakazi wa Viwandani na Biashara TUICO kwa kushirikiana na Chama cha Waajiri Tanzania ATE. Edvesta Tarimo, Tumaini Habari.